Bwana asema hivi, hatukuona mabaya, ila mimi naongea na wewe, mambo ya nyumba yako yakoje? Hata kama hauna mji. Naposema mambo ya nyumba yako, sio kwamba kumbe hili neno ni wale ambao wameoa wana miji zao. Mambo nyumba yako ni wewe, ni nyumba. Umenielewa? Sasa mambo ya nyumba yako wewe mwenyewe hapo ulipo ni nini? Sasa utengeneze mambo. Wapo watu wenye akili timamu wanaopenda neno. Na ngoja niirudishe kidogo hii ngoma. Sawa, niirudishe kidogo ngoma hii. Nataka nikwambie hivi, neno la Mungu ni la kuheshimiwa, kwa sababu neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Maana Biblia imeandikwa katika Yohana 1, Yohana 1 imeandikwa, hapo mwanzo kulikuwa na neno, na huyo neno alikuwa kwa nani? Alikuwa kwa Mungu. Na huyo Mungu alikuwa nani? Alikuwa neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Na hapa ni neno la Mungu tumelileta, ina maana ni Mungu mwenyewe. Mungu ni neno. Na tunaposema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno hapo mwanzo kulikuwa na neno, huyo neno ni nani sasa? Nataka nikueleweshe wewe. Yesu sio Mungu, Yesu ni Mungu. Mungu ndani ya Yesu, Yesu ndani ya Mungu. Hebu sema Mungu ndani ya Yesu, Yesu ndani ya Mungu. Nisikilize, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Huyu neno ambaye alikuwa hapo mwanzo ni Yesu. Ina maana hapo mwanzo kulikuwa kuna Yesu, na huyo Yesu alikuwa kwa nini? Narudia tena kusoma pale pale moja. Tuko katika Wafalme wa Pili mstari wa 20, sura ya Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Basi Biblia imeandika katika mstari wa pili, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, akasemaje? Akasema hivi, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele. Piga magoti, akamwambia, akaanza kumsihi Mungu kwamba kumbuka sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu. Akaanza kumkumbuka jinsi alivyomtii Mungu. Yaani haionyeshi kwamba alimkosea Mungu, lakini wewe nakwambia leo kuna mambo gani ambayo umeyatenda mabaya ambayo Mungu anakwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu hakika hautapona, hautapokea mtoto ndani ya tumbo lako, hautabarikiwa maisha yako. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hukumu inakuja, maana hukumu inakuja. Tengeneza, tengeneza mambo ya nyumba yako. Mtu mmoja aseme amen mahali hapa.
Amen.
Mtu mmoja mwenye akili timamu aseme amen mahali hapa.
Amen.
Mtu mmoja ambaye hana ugoro mdomoni aseme amina mahali hapa.
Amina.
Mtu mmoja ambaye waga hadangi anamheshimu Mungu aseme amina mahali hapa.
Amina.
Maana danga likisema amen itakuwa inatudanganya. Mpaka uokoke kwanza vizuri. Unamsemea nani amen? Biblia imeandikwa, acha nisawazishe yako, maana hakika utaadhibiwa. Ndio maana nikasema hivi, mambo ya nyumba yako yakoje? Inawezekana kwenye nyumba yako nalala mzungu wa nne. Inawezekana anaweza akakuweka mahala ulipo ili wewe upate kumtumikia kwa mali zako. Nataka nikupe siri sasa. Hata ile sabuni nimeogea, sabuni, hata ile mafuta, kwa Mungu anaweza akawa na sababu za kukutunza kwa ajili, kwa sababu wewe na mali zako unamtumikia Mungu. Ufanikiwe mwanangu. Kumbe una Biblia, kumbe una bonge la hirizi. Ndio maana unafanikiwa sasa. Kumbe una bonge la hirizi. Tena hirizi ambao ni zaidi ya hirizi za wachawi. Hirizi yenyewe original OG. Hirizi OG. Yaani una nyoka wa Musa ambaye alimeza nyoka wa Farao.